Kuhusiana na zoezi la utafutaji na uokoaji wa ndege ambao lilianza jana katika eneo la kijiji cha Msufini, kata ya Mbezi, tarafa ya Shungumweni, wilaya ya Mkuranga, ambapo ndege ya aina ya Embraer 120 ilikuwa abiria 120 ilisemekana kupotea na hivyo kutrigger taarifa mbalimbali katika vyombo husika kuweza kuanza kuitafuta. Lakini jana tulikuwa na taarifa ya awali ya kuondoa wasiwasi na panic kwa Watanzania kwamba ilikuwa ni tukio la zoezi, utaratibu wa kawaida kabisa katika taasisi za mamlaka ya uongozaji wa anga kote duniani, ambako kila baada ya miaka miwili tunapaswa kufanya zoezi kama hili, kujiandaa na kujipanga pale ambapo matukio ya majanga ya ajali ndani yanapotokea, taasisi mbalimbali ziwe tayari, lakini hata wananchi waweze kujua ni hatua gani za kuchukuliwa mapema. Zoezi hili tumeweza kushirikiana na taasisi mbalimbali, si TCAA peke yetu. Kulikuwa na taasisi kama TAA, mamlaka za viwanja vya ndege. Kulikuwa na taasisi kama TASAC, wao ni mamlaka ya usafiri wa baharini kwa upande wa Tanzania bara, lakini tulikuwa na ZMA kwa upande wa Zanzibar, lakini tulikuwa na majeshi, jeshi la wananchi, la polisi, zimamoto walikuwa mstari wa mbele katika zoezi hili pia. Lakini pia tuna TANAPA, tulikuwa na hospitali mbalimbali ambazo zimeshiriki katika zoezi hili, lakini pia tulikuwa tuna chama cha Msalaba Mwekundu ambao nao ni wadau muhimu sana katika mazoezi kama haya. Kwa kiasi kikubwa zoezi limefanikiwa, japo palikuwa pana changamoto mbalimbali ambazo kwetu sisi ni funzo kwamba inapokuja kutokea kweli ajali ya ndege imetokea, basi wale watoto ambao wanatakiwa kurespond kwenda kusaidia katika eneo la tukio wafike ndani ya muda kama ambavyo jana imetokea. Lakini pili, madaktari wafike pia ndani ya muda, ambulances kama ambavyo jana pia imetokea. Lakini polisi huko barabarani kwa ajili ya kusimamia traffic na kila kitu, nao wafanye kazi ndani ya muda. Na kwa wote hawa hawakuwa wameambiwa, isipokuwa tu ile timu ambayo ilikuwa ikiongoza tukio hili. Kwa hiyo kwa kiasi kikubwa zoezi limefanikiwa, japo palikuwa na changamoto mbalimbali ambazo tumekaa kama wataalamu wa taasisi zote mbalimbali na kuweza ku make sure tuna close hizi gap. Lakini zoezi hili pia alikuwa linasimamiwa na sisi pekee yetu kama taasisi za ndani. Tulikuwa na waangalizi wa kimataifa kutoka Kenya ambao walikuwa maalum kwa ajili ya kuangalia ku make sure tunafikia zile standard ambazo zinatakiwa zifanikishwe. Kwa hiyo kwa kifupi zoezi limefanikiwa na tunawakaribisha rasmi za kupata taarifa rasmi kutoka kwetu, lakini pili muweze kuijulisha jamii kwamba ilikuwa ni zoezi la kujiandaa pindi majanga kama haya yanapotokea.
Shirika la Usafiri wa Anga Duniani wao kwa maoni yao ni kuboresha mfumo na kuweza mifumo hii ya TASAC na TCAA iwe integrated kwenye National Disaster Plan ili kuweza kuwa na mtu mmoja ambaye ataweza kutoa oda kwa hizi taasisi nyingine za ulinzi na usalama ili kuweza kurahisisha zoezi zima la utafutaji na uokoaji. Kwa sababu tunapoona inapotokea ajali kama jana, kwa sababu vyombo vingi vilikuwa havina taarifa. Kwa hiyo ukimpigia mtu anasema yeye mpaka apate oda kutoka watu wakubwa kwa wakubwa wake. Kwa hiyo tumeona kwamba kuna changamoto hiyo ya upokeaji wa taarifa. Kwa hiyo na mifumo yetu, nani atoe taarifa wakati gani? Kwa mfano anapotokea ndugu wa wale waliopata ajali, wanaenda wapi kupata taarifa kwa nani? Kwa hivi vyote tumeviona bado vina changamoto. Kwa mfano ikitokea hapa ajali, wale ndugu waathirika waende wapi? Kwa hiyo bado kuna changamoto, nani aende wapi na nani afanye nini, nani atoe taarifa kwa nani? Waandishi wa habari wanapata taarifa wapi? Kwa sababu ili kuondoa mtafaruku, kupata taarifa sahihi lazima waandishi wa habari wataarifiwe. Jana tumeona waandishi wa habari hawakuja, tumekuja kupata baadaye kabisa. Lakini ili kupata taarifa sahihi ni vizuri vyombo vya habari vikashirikishwa kwa wakati inapotokea tukio ili wananchi waweze kupata taarifa sahihi.